Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yaani sisi tumekuja kupata taarifa ishafika saa 9, umeme umeanza kuwaka uso bwana. Moto umeanza kuwaka kuanzia saa 7. Sisi tunakuja saa 9 hapo tunakuta soko lote lishaungua, lishashika moto. Kwa hivyo unavyoona uso bwana, kuna mtu yoyote uso aliyeokoa mali. Na kama kuokoa mtu kuokoa mbili tatu au uso bwana, yani za kawaida sana, lakini mali zote zimeteketea. Unaona, kwa sababu wengi sana unaona hivi uso bwana, wengi wamekuja asubuhi. Usiku hakuna mtu aliyekuja uso, tunakuja hivi wanakuja hivi, fire wenyewe wamechelewa, wanakuja hapa uso bwana, sijui walikuwa hana maji sijui vipi, wanakuta soko lote likaribia uso bwana, asilimia 75 lishaungua. Asilimia 25 tu ndio imebakia uso bwana liishe. Unaona bwana, wanakuja wanaanza na nani uso, mara wanarudi nyuma, unaona maji yenyewe sijui hawana. Wanakuja wanaanza kuzima moto, tayari soko lishaungua kila kitu, yani kila kitu kishawaka moto. Kwa hivyo unapotuona hivi tumepagawa, hatuelewi. Yani hatuelewi tutafanyaje. Maana haya ni majanga uso, yani majanga hayaelezeki.
Sababu tumekuja, yani tunataka kuingia si wenyewe tuanze kujitetea kuhusu mali zetu, tunakuta kila kitu tunawekwa nje ya uwanja, umeona, na hatujui si tutaanzia wapi au tutashika wapi. Kama hivi unavyoona soko lilivyoungua, ina maana sisi hatujui, tumeshakuwa kama yatima hapa, umeona.
Yatima, yani yatima.
Kwa kweli tumeathirika sana sana kaka, kama hali halisi unavyoiona yani. Yaani hatuna jinsi, maana tumepigiwa simu na wengine wa jirani hapo kwenye saa 9 saa 10. Huku tunakuja tuseme tuwai, wengine tumekodi mipikipiki, lakini kufika hapa kaka, hapa tamaniki yani. Hakuna pa kuingilia na soko lilivyo na gari zinaishia barabarani, hakuna chochote kilichofanyika hiyo asubuhi. Kwa kweli tumeathirika sana sana kaka yangu. Huyo mama atuangalie naye kwa jicho lingine, sisi wafanyabiashara kaka. Atuangalie kwa jicho lingine sana Mama Samia. Hatuna hata tunachotegemea na tuna familia zetu kaka. Inatia uchungu kaka.
Sijajua jinsi gani tutavyolipa. Yani atusaidie, hatuna cha kutoa chochote, kila kitu kimeisha. Yani tunaanza, hatuna popote, wengine tuna mikopo. Tutaanza kuishi vipi? Hatuna hata shilingi 10, soko limeteketea lote. Tunaomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu atusaidie sisi, tunafanya biashara humu Mchimako, Karume, Mchikichini, hatuna kitu. Hatuone, tuna huruma, tuna mikopo, tunasomesha, tutaanza wapi?
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Elisa Mugisha, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Ilala. Mnamo saa 9:11 tulipata taarifa kutoka kwa msamaria mmoja mwema aliyejitambulisha kama Helen Mlai akitufahamisha kwamba soko la Karume linawaka moto hapa Mchikichini. Kwa bahati nzuri gari yetu ilikuwa njiani imeshamaliza tukio, ilikuwa imeenda kusaidia, kuna nyumba ilikuwa inaungua Mabibo, wakiwa njiani wanarudi kituoni wakapata hizo taarifa wakaunganisha hapa. Kwa hiyo tulipofika kweli tumekuta moto ni mkubwa kulingana na nature ya material iliyojengea hili soko ni kwamba ni mbao, mbao zipo nyingi sana na bidhaa zinazouzwa humu ndani ndo kama unavyoona kuna madaftari, mabegi, nguo na kadhalika. Kwa moto kwa ni mkubwa, ila tukajitahidi kupambana nao. Huwezi kuingiza gari za moto ndani ya soko, kwa magari yanapaki barabarani, tukaingiza mpira. Lakini moto kwa ni mkubwa unakuja kwa juu, ikabidi tutoke nje tuzingire soko lote. Tukawaita bandari, tukawaita airport, tukazingira hii moto usije ukahamia kwenye makazi ya watu, kwa sababu hili soko limeungana kabisa na makazi ya watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeweza kunusuru makazi yote yanayozunguka soko na moto tukauzima kwa pembeni kote, japo eneo kama la soko limeteketea kwa asilimia karibu 98. Tunamshukuru Mungu hakuna majeruhi wala kifo kilichotokana na tukio hili.